Bwana, kuna demu wangu mmoja Mpemba huyo. Demu mkali, yani mtoto peace kali. Lakini da, yule demu kila nikiomba mechi demu ananinyima. Kila nikiomba mechi demu ananinyima. Nikaona ah, oya mama mtu mchongo nini? Shida nini? Akaambia Shabilu, si kwetu sisi watu wa dini. Sisi kwetu mambo hayo, wewe si haraka haraka kwa kulupuka, lazima unihoe kwanza ndo nikupe. Nikamwambia ah, sasa mimi nitajuaje kama ile uhakika? Eh? Bwana mimi Shabilu mimi siwezi. Demu akajichenga. Ah, nikawa nawaza. Chumba nikatalia mpaka nimuoe, kwani kuna changamoto nini kunipa? Mbona wenzako wanatugea? Eh, mbona tunapewa? Ah, nikaona ukweli mtu wa dini, nikaforce tena. Oya njoo basi mtaani, kaingia. Shabilu mimi nimekuja lakini lile jambo lako si yani sitaki hata kidogo kulisikia. Nikamwambia ah, kwa hiyo tunafanyaje? Akaniambia bwana, mimi kukupa mbele uongo, lakini naweza nikakusaidia jambo moja. Nikamwambia jambo gani? Una siri? Nikamwambia siri ninayo. Mimi Shabilu bwana, kwa kukupa mbele uongo, labda nyuma tu nikupe nyuma hilo jambo lako unalotaka nikusaidie, lakini mbele mpaka uje unioe. Babangu na akijua nimetoa bila kuolewa. Kwetu sisi sheria kali, naweza nikauawa. Nikamwambia wewe sio mbaili kama hivyo. Mpaka mzazi wako ajue amekukagua saa ngapi. Na mimi ndo nikakuua. Nyie wanaume waongo. Naweza nikakupa hapa, nikaja baadaye ukawa mwanamke mwingine, mimi ndo nishakula utamu tena, umeniacha nadhalilika mtaani. Nikamwambia sikia, mimi nitakuoa lakini huko nyuma, nyuma sio kweli. Yaani kama hapo bora ukajifikiria, kama imeshindikana mimi na wewe basi. Demu akaondoka. Kuondoka akanipigia simu. Kwa Shabilu, lile jambo letu vipi? Niko kukupa mbele uongo lakini kusema tuachane mimi na wewe.